Au kuta Agwelina tulimalize tatizo lolololo, Agwelina mpenzi nakupenda, oh, sijui nini kwa na macho maregevu. Watu zamani walikuwa wanatandika madude babu, unakuta mtu kajilemba bonge la kilemba afu kashakula vitu vingi, kavaa buti kubwa afu kashuti video kwenye migomba imenawili namna hii mwanangu, afu unakuta anawakilisha Jamaika kati mbongo. Babu vipi, mbona kama you are not together?
Babu, nimekaa hapa nawaza kitu. Hivi log ina apply vipi kwenye haya maisha?
Ha? Kumbe mwanangu wewe hauna kabisa akili.
Mjuzi.
Wewe hujawahi kuona logic apply.
Ah ah.
You don't see, you don't see.
With my own eyes.
Logi babu ina apply anytime.
Wapi?
Ngoja sasa nikuelekeze logi na ku apply.
Eh.
Kwa mfano sasa uko na demu wako mkali, alafu si unampenda, akaamua kukusaliti, akaenda kwa msela mwingine.
Peace. Ndio. Eh. Eh.
Wewe kwa moyo wako mkunjufu ukaamua mimi nachukua rafiki yake.
Ndio babu. Eh. Eh?
Unaelewa? Ukachukua rafiki na yule demu aliyokusaliti.
Nakubali.
Ile logi umekula rafiki yake, inakuwa logi imeapply physically.
Umekula rafiki yake babu. Mjuzi.
Sasa au ile nyingine ile sasa unajua kabisa mwamba mimi sina shilingi 10.
Zero.
Leo mimi mweupe.
Ndio.
Naamua sasa ninaenda klabu hivyo hivyo.
Bila hiana.
Kweli ukafika klabu ukatimba.
Ehe.
Ukalewa. Una hela na bado kang'oa na demu.
Nakubali. Babu.
Hiyo logi
Log ime take place.
imeapply physically babu.
Kuna ile moja ile ambayo sisi nakaa kaa si chi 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 kambaluti si kiburuti.
Hiyo inaitwa kiburuti.
Hiyo hiyo hiyo.
Kiburuti ile kiburuti mwenyewe sijui ina apply wapi. Unajua kiburuti si iko hivi kama ina mbili kama ina n yani.
Una tatu fulani vimetulia pale imekuchora.
Tena nazo hiyo apply babu.
Imekausha damu hiyo.
Au kuna ile find x.
Imo. Hiyo na imani.
Hiyo unaishaije? Ina apply vipi?
Iso find X hiyo. Babu umetulia zako hivi umekodisha zako nyumba, si ndio?
Si ndio umepanga?
Ehe.
Ndio.
Muda wa kodi ukapita kama mwezi hivi.
Si ndio?
Babu mwenye nyumba anakuja achukue kodi yake haupo.
Baba umedisappear.
Ana find X.
Chumba cheupe.
Nakubali, nakubali.
Sasa pale ndo X inakaaga.
Ah, he.
Baba umemanya hiyo.
Oh, hata hiyo najua.
Au ile nyingine wakuta ile mwanafunzi student of university fulani.
Ndio.
Si mnapewa mkopo.
Ndio babu.
Si ndio sasa?
Wanaitaga boom.
Hilo kwamba unalipa eti baadaye ukishapata kazi.
Ema.
Ukipata majawabu nini unailipa serikali hela.
Ndio.
Alafu mimi nimemaliza maskuli na sitaki kazi.
Find X.
Find X mtalipo.
Hiyo babu, hiyo babu unaifuta wewe hiyo X.
Hiyo mtaitafuta mimi
Nakwambia hiyo unaitafuta kwa sababu serikalini hakunaga maswala hayo.
kwamba mimi watanitafuta.
Wewe lazima kutoka si ndio X? Si utaki kulipa hela yao.
Sisi sina kazi.
Na wakati tunasoma
Lina nono utafuna kweli na kula bata na
mnatumia hela za bumu eti kufanya biashara, mna akili nyinyi.
Uchizi kweli mwanangu, uchizi kino.
Ama kuna ile moja inaita ali nini? Ali
Ile inaitwa alijebra.
hiyo alijebla, alijebla.
Sema neno inachanganya, wakiibadilisha wakaita alizebra, ile ingeleta maana.
Ukutana na rodi.
Si ndio unakuta unaambia oya usivuke hapo kwa alijebra.
Alijebla wetu.
Mtamkanyaga.
Don't touch that dial. Imo. Imekaa kitaalamu hiyo, nakubali, nakubali.
Simuona sasa umeona? Hiyo sasa pale ingeleta maana, lakini vivi hamna kitu kabisa.
Nakubali mnyamwezi. Ama kwenye ile moja inaitwa si nini si nini ile bwana ile ana mambo.
Mwanangu. Ongea sayansi.
Ile bwana ma politics kibao babu.
Oh, civics.
Civics inyo.
Civics. Sasa yangu na wewe umebukua.
Imo babu. Oh, hatari nakumbuka.
Unajua mpaka civics.
Babu hatari.
Sasa kwenye civics mule wanatuchanganya.
Hapo sasa.
Unajua mpaka sasa hivi bado kuna zile points zile nakwambia, lack of infrastructure, sijui.
Hiyo kuna ile moja nakwambiaga poor communication skills. Imo.
Eti wanatuzingua. Sasa hivi kuna ma TikTok, kuna ma WhatsApp, kuna ma Instagram.
Imo. Imo. Nakubali.
Sasa hiyo lack of communication inakaa vipi?
Where is coming from there?
Tubadilishiwe. Alafu wanasema oh, ile lack of infrastructure.
Mnatuchanganya bwana.
Sasa hivi kuna ma flyover, mabarabara mpaka Masingida, mawapi mawapi, lakini hiyo mada hiyo topic haitolewi.
Imo. Itakuwa aliwekea watu wa kijijini hao.
Wapi bwana, sasa hivi uko bado tu ma electricity ndo afike makijijini chali yangu.
Sema ndio chana elimu babu. Usiingie sana deep, mimi nancheshaga hiyo.
Hamna, ninachosema hivi, walimu mbadilishe topic.
Sasa mimi mwalimu mshenzi nini wewe? Mbona kama unakosa adabu kijana?
Gazabo, gazabo, gazabo.
Nakubali.
Mimi si mwanao.
Wewe mwanangu, sasa mimi nimesoma kitambo.
Nakubali.
Mimi nilirudia darasa la pili kipindi kile narudisha rudisha narudia mara tatu mpaka shule kanionea huruma, wewe nenda.
Wewe mwanangu ulikuwa mkongo kiasi kwamba kuna ile shika sikio.
Ah!
Unakumbuka ile afu hujawahi kushika.
Wewe ulikuwa unafuta ubao, yaani wewe ulikuwa mjinga unafuta ubao, akiingia darasani teacher, kwa nini ubao hujafuta?
We babu, mimi nilikuwa Montresi. Ah, monitor. Nilikuwa monitor.
Sasa Montos ndo mwanamke.
Hivyo basi mimi nilikuwa Montresi.
Eh? Wewe Montresi.
Ndio babu.
Sasa mbona unapatia hapo unajigeuza geuza?
Nakubali.
Wewe Montresi.
Wewe ulikuwa monitor.
Mimi Montresi.
Wewe ulikuwa kiranja zamu afu mnoko.
Mimi mpaka namaliza shule mimi mwalimu hajui kama mimi ni kiranja.
Nakubali.
Alikuwa ananitandika kweli, shout out.
Nakubali.
Sema nini?
Usinichoshe.
Wewe Montresi.